Habari gani Tanzania, habari gani mtazamaji wa Niuweza TV, karibu tena katika mfululizo wa habari zetu mbalimbali kutokea kila kona ya Tanzania, na kazi yetu inakuwa ni moja tu, kukusogezea hapa na wewe upate kuzijua kwa uzuri zaidi. Miongoni mwa habari ambayo imegonga vichwa vya habari leo ni kuhusiana na kesi ambayo inamuhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe. Aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro wanatarajiwa kuwa mashahidi kwenye kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Mbowe na wenzake watatu kwa sasa wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kudaiwa kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Washtakiwa hao wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 63 ya mwaka 2020 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hayo yameelezwa leo Agosti 23 mwaka 2021 na wakili na washtakiwa hao Peter Kibatala baada ya upande wa mashtaka kumaliza kuwasomea washtakiwa hao maelezo, idadi ya mashahidi na idadi ya vielelezo. Mbowe na wenzake wamesomewa mashtaka hayo leo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Thomas Simba. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa Mbowe alitumia kiasi cha shilingi 600,000 kwa washtakiwa wenzake kwa ajili ya kufanya mashambulizi ya vitendo vya ugaidi ikiwemo kutaka kulipua vituo vya mafuta, mikusanyiko ya watu, kukata miti na kusambaza barabarani. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine kwenye kesi hiyo waliokuwa ni walinzi wake Halfan Hassan, Adam Hassan Kasekwa, Mohamed Abdallah, ambapo wamesomewa mashtaka. Mashtaka hayo ni pamoja na kula njama za kutenda ugaidi, ambapo Mbowe anatuhumiwa kufadhili vitendo hivyo vya kulipua vituo vya mafuta kwa kutoa zaidi ya shilingi 600,000. Vya watuhumiwa wote wanatuhumiwa kushiriki vikao vya kutenda kosa la ugaidi, huku washtakiwa wa pili anatuhumiwa kumiliki bastola yenye risasi 3 kwa ajili ya kutenda kosa la ugaidi, huku mshtakiwa wa kwanza akituhumiwa kumiliki nguo, begi na koti zote za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Kesi hiyo pia imehamishiwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo ndio ina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza kesi ya ugaidi. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri kuhusiana na kesi ya Mbowe. Zaidi endelea kufuatilia kupitia chaneli yetu ya Niuweza TV ili uwe wa kwanza kabisa kufahamu yote yanayoendelea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kuturn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kuhabarika. Mimi ni Baraka Lankaya.